Lakini tuna matumaini toka alipofika hapa. Ukiona anatoa machozi, anajua ule moto alionao. Na anajua na mimi nimshukuru sana hata mme wake, maana ndiye aliyemsukuma akamwambia hapana, nenda mtoto wetu atafunguliwa. Nenda mtoto wetu atafunguliwa. Yaani ukionyeshwa simu ukamuona yule mtoto, nafikiri macho yako atajaa machozi, utatamani kukaa madhabahuni pa Bwana mpaka upate jibu la mwana wako. Kwa hiyo dada huyu yuko hapa kuwakilisha wanawake wenzake, hasa walioko nje ya Tanzania. Hapa Tanzania ninao wako watatu tu basi, mmoja Dar es Salaam, mmoja Shinyanga na mmoja Dodoma. Lakini wengi wako nje ya nchi wenye msiba kama wa huyu dada. Sasa huyu dada ni mfanyakazi, ni mwajiriwa, lakini amefight vipi kazini kwake mpaka amekuja hapa kuutua mzigo. Kwa hiyo isingekuwa Promover asingetuona, asingetujua. Angetujua na nini? Angetufahamu na nini? Amekaa na huu msiba miaka mingi, miaka mingi yuko na huu msiba. Yaani mtoto ni mtoto tu kama mtoto. Hakukata tamaa kuzaa, ameendelea kuzaa, lakini kazi alionayo, sikia tu kitu kwa jirani, usipende mtu mwingine ukapita kwenye hilo eneo. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushukuru Mungu. Habari ya Promover wametufanya kuwa wamoja. Karibu kama utakuwa na machache ya kuzungumza kwa niaba ya wanawake wote wale 21 sasa ambao hawajaungana na sisi.
Asante. Kwanza kabisa napenda kutoa shukrani kwa kuwa mahali hapa, na najua ni mpango wa Mungu. Natoa shukrani kwako na watumishi wote wa Mungu. Na ningependa sijui nisemeje, Kiswahili kinakuwa sio kizuri sana. Hapana. Na ningependa kusema nadhani of course mimi nimezaliwa Tanzania, nimeenda Uingereza nikiwa na miaka 20 na sasa hivi niko nadhani nimekaa kule huu mwaka utakuwa 24. Lakini ukiwa hapa hautambui ukuu wa Mungu au hauoni kama Mungu ni mkuu mahali hapa, lakini ukitoka ndo unapata kufumbuliwa macho na kutambua tuna neema sana, especially Tanzania. Nitaongelea Tanzania kwa sababu ndio nchi yangu. Tuna neema kuu, na kama shetani, of course shetani yupo, lakini mimi ninaamini, I believe shetani anashinda maeneo ya Europe, nchi zetu, na anakuja kulala hapa. Ndio maana hapa kuna wachawi wengi. Kwamba kule mambo ambayo huku mnayakataa, sijui kuvaa suruali, sijui vitu, ni vitu vidogo sana. Ushetani huko nje nje, na ukijitangaza wewe ni gay au lesbian unapata washirika wengi na utajiri na kila kitu ambacho shetani ameahidi. Lakini huku, yes, ukisema wewe ni shoga,
Umeolewa na mwanaume mwenzako au umeolewa au mwanamke ameolewa na mwanamke mwenzake, unapata ufadhili mkubwa sana.
yeah, kwamba yani yes, mambo hayo yanakuwa supported zaidi. Sasa naanza kuchanganya. Kwa hiyo kusema kweli, ningependa mumshukuru Mungu sana. Kule hatupati hizi opportunities za kukutana na kumsifu Mungu. Unatamani lakini unapewa sali moja la misa. Kwa hiyo nyinyi ambao mmepewa baraka hii, najua wengi mngependa mtoke mahali hapa, lakini mtambue Mungu yupo hapa. Na anajibu maombi. Sisi mbidi tupande ndege ili kuja kumtafuta huku, kwa sababu Mungu yuko huku, na watumishi walio wa kweli bado wapo Tanzania. Naomba niishie hapo.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Mimi ni kiongozi wa huduma hii ya watoto. Tunamshukuru sana Mungu kwa ajili ya Promover TV, maana wamezidi kuwa zaidi ya ndugu zetu na wanasaidia sana katika maombi, maana wapo watu wengi wanahitaji huduma hii ya maombi wakiwa nje. Ingekuwa sisi peke yetu hatuwezi, Lakini tunamshukuru Mungu aliyowatia nguvu, aliyowasaidia mpaka kurusha vipindi hivi nje. Singekuwa Promover hata watu wa Uingereza, wa sehemu zingine wasitetupata. Mungu awabariki sana, endeleeni kuwa na moyo wa kumtumikia Mungu. Barikiwe.
Ameni. Bwana Yesu asifiwe. Na wasalimu nyote kupitia jina la Yesu. Nami namshukuru Mungu kwa siku ya leo na tunapoendelea kukaa mahali hapa. Pili, namshukuru Mungu kwa kututumishia watumishi wa Mungu kuja kututia moyo, kutuinua kwa maneno yao mazuri. Bado tunaendelea kumshukuru Mungu na Mungu aendelea kuwainua, aendelee kupanua mipaka yao, wahubiri mataifa, wahubiri mahali popote. Ya zaidi sina, lakini Mungu aendelee kuwabariki na bado tutaendelea kuwaombea na Mungu awabariki.
Amen. Hongera sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana. Na wasalimu wapendwa katika jina la Bwana. Mimi ninawashukuru wapendwa katika jina la Yesu. Wakati tumebarikiwa kwa ajili ya huduma yenu, tumebarikiwa sana. Yeyote aliyeshiriki huduma yao kuanzia walivyoanza, ana kitu alichotoka nacho. Mbarikiwe sana. Glory pamoja na vijana wetu wa redioni, mkienda mpeleke salamu zetu. Mbarikiwe sana. Kwenye Zaburi ya 199 mstari wa 99, pelekeni salamu yetu, muendelee kutuombea, muombee watoto wetu. Sisi hatuwaagi, bali bado tunaomba tuendelee nanyi. Kama tulikuwa tuna makao ya kuwaweka na watoto wenu, tungeweza kusema tunaomba tuishi na nyie. Mungu awabariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ilikuwa ni nafasi ya kipekee kabisa, na haya yote tunaomba mikononi mwa Mungu. Promover ibarikiwe. Haleluya. Tuwaweke vijana wote wa Promover TV na waendesha maono wote wote wote. Tusiache kuwaombea kwa sababu ni chombo kinaonekana kama ni kidogo, lakini kinafanya mambo makubwa sana sana sana. Kwa hiyo unapokuwa nyumbani usiache kuombea timu hii ya Promover TV. Wao ni timu, ni timu, ni timu. Nikisema timu namaanisha ni timu. Sijawahi kuona mtoto wa kike pale, nimeona kuna watoto wa kiume tu. Kwa hiyo wamebeba maono na wamebeba dunia nzima. Ni wanaonekana kama ni wadogo sana, lakini wamebeba dunia nzima. Ninaomba kwenye huu mwezi wote, kwenye huu mwezi wote, kwenye yale magrupu ya kwangu nitatoa siku za kufunga kwa ajili ya Promover TV. Haleluya. Na wewe ambaye unanisikiliza sasa hivi, nikuombe sana, kwenye huu mwezi una wiki 4, kila Ijumaa, kila kanisa linalonisikia, kila Ijumaa weka hitaji la Promover TV. Haleluya. Haleluya. Himiza watu wafunge na kuomba, wakiweka hii timu ya Promover TV mikononi mwa Mungu. Haleluya. Hata kama kuna magumu kiasi gani, wayavuke na zaidi ya kuyavuka. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Pasipo maombi hawataweza. Pasipo nguvu ya umoja hawataweza. Wanayaweza mambo yote katika yeye awatiaye nguvu. Haleluya. Mbona sisi tumesimama na huduma zetu? Mbona makanisa yamejengwa? Kwa nini tusiwainue hawa vijana ambao wamechagua njia njema? Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na tunatumia hivi vyombo kila siku. Si mbaya hata siku moja mkifanya changizo kwa chochote kile mlichonacho, tukawaachieni namba mkawatumia, itawasaidia sana hata kwa maji njiani. Haleluya. Wanatembea usiku na mchana, hawakaliki majumbani kwao, hawakaliki kabisa kabisa.
Yaani mtoto mmoja anaweza akatoka Burundi, akaja akaunganisha Kongo, akaja akaunganisha sijui wapi, mara yaani unakuta mwaka mzima wanaomaliza katika maisha haya. Usiache kuwaombea, kifo kiwakimbie. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikaribishe baba ambaye ni kiongozi wa huduma hii, maana leo tunakwenda kuhitimisha. Karibu baba kwa najua koti la mzee.
Haleluya. Barikiwe jamani, nafurahi kwa sababu na nyie mnacheka. Ndiyo, naona ni vicheko vya upendo. Amen. Barikiwe sana, asanteni kwa kutukaribisha mchungaji Ekambe. Kwa kuitikisiwa hilo baba. Ekambe Saruni. Haleluya. Tunamshukuru mtumishi wa Mungu mchungaji, tunalishukuru kanisa. Maana angeweza akatupokea nyie mkaondoka, kwani angewafanya nini? Eti angewafanya kitu? We bana na wageni wako, sisi hatuna haja, lakini mmetupa sapoti kubwa, mmetulisha, mmetuogesha, mmetunywesha. Jamani, tumeongea vizuri. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Na mimi nisiache kusema neno kwa ajili ya vijana wangu. Binti yangu aliota kitu, na binti yangu anafundisha chuo cha uhasibu kule Kigoma, TIA. Sasa yule binti akasema, baba, nimeota wewe unahubiri hapa Arusha na kamaiki kadogo, lakini sauti yako inasikika mbali sana mpaka Moshi. Nikamsumilia mtumishi wa Mungu. Baada ya muda tukasema ikaanza kuonekana kwenye YouTube duniani. Si ndio hiki hapa? Ni aka kasimu kake waliko nako na kamera yako uliko nako. Tunaongea hapa wananisikia kila mahali duniani. Oh, Mungu awabariki wapendwa. Chombo kidogo lakini injili inaenda kule. Yesu alisema enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri injili kwa kila kiumbe. Jamani, Mungu awabariki, na mimi nitakuwa najiunga katika haya maombi ya kila katika hizo siku 4 mwezi huu kwa ajili ya kuwaombea. Mungu azidi kuwaimarisha, kuwasimamisha na kuwapa maono makubwa zaidi na kupinga kila chochote ambacho adui atakuwa amekipanda, kwa sababu hafurahishwi na kinachoendelea hapa. Na sisi tunajua ana nguvu. Yesu si kwamba alikuja kupambana na kitu kidhaifu dhaifu, hapana. Shetani ana nguvu sana, lakini yuko aliyeko juu yake, kiboko yake. Haleluya. Usije ukasema ka shetani tu na kadharau. Hata malaika Mikaeli hakuthubutu kufanya kitu cha namna hiyo. Kwa hiyo na wewe usifanye hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Sisemi umwogope, lakini nasema ujue anaye heshima yake alionayo, na Mungu hata mwenyewe, Mungu mwenyewe haivuki ile. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wewe unajitia nguvu katika yule ambaye anamweza. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru sana kwa mafundisho ambayo tumekuwa tunayasikia kwa dada yetu. Nashukuru kwa sababu ya ushirikiano tulioupata kwa mafundisho kuhusu Roho Mtakatifu, na ninajua wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu katika kipindi hiki. Jina la Bwana, utukufu na sifa zimrudie nani? Mungu wetu. Asanteni sana, asante kwa ubatizo. Nilibarikiwa sana, mtumishi wa Mungu alinikabidhi kasehemu ambako sijawahi kukafanya, lakini baada ya hapo nikambariki Mungu kwamba asante Roho Mtakatifu, uko tayari kutufundisha katika maeneo yote. Na wachache walibarikiwa wakati ule tulipokuwa na ule ubatizo katika kila kilichoendelea. Mungu awabariki, mtukumbuke. Tunahitaji ushirikiano wenu kama kanisa. Tumekuwa tuna maana huduma yetu ni kwa ajili ya watoto walioko katika mazingira magumu. Sisi hatudili na watoto yatima, sawa? Ni watoto walioko katika mazingira magumu ya rohoni. Tatizo tunalolipata ni wale walezi wao na wachungaji. Kunakuwa na shida ambayo adui anaingiza, anafanya ili kuwepo na utengano kati ya wahudumu wanaowahudumia wale watoto na wale wanaowatunza wale watoto. Bwana Yesu asifiwe. Ndicho kilichompata Wema, ambaye kila ninapopita huwa namsema mtoto huyu alikuwa malkia kuzimu wakati huo kana miaka sijui 6 au 8. Glory atawaambia siku nyingine.
Lakini mtoto yule alisema hivi kabla hajafa, maana alikuja kufa kwa kukosa ushirikiano. Wakati Glory anajitahidi kumsaidia yule mtoto, wazazi wanamvuta, anawaambia jamani, bado hajafikia hatua ya nyinyi kumuweza. Maana kumbukeni, wakati tunahudumia watoto hawa, wao wenyewe wanatafuta kutuua. Mnanielewa? Mtoto yuko kwenye shida, anajua anaenda jehanamu, anatumikia ufalme asiyoutaka, lakini unapotafuta kumsaidia, akijua wewe ni wa kumsaidia, anatafuta ni wapi nimpate nimuue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni huduma ngumu, lakini kila akijaribu kuiacha Mungu anampiga kipigo cha mbwa mwizi. Huyo hapa atawaambia siku moja. Kwa hiyo ni lazima aendelee, apende asipende. Kwa hiyo maadui wapo upande huu, manabii wa uongo wako upande huu, sijui mradi kila eneo, kila engo anapigwa mtumishi wa Mungu au tunapigwa. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu na ushirikiano wenu. Maombi utakayomwomba Mungu kwa ajili ya kikundi cha Injili kwa watoto kilichoko Arusha yatatufikia. Bwana Mungu awabariki. Asanteni sana. Tutakuja tena na tena na tena. Na nyie karibuni Arusha. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki.
Kamata daftari lako na kalamu, tunakwenda kuagana kwa maneno ya Mungu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu. Hongera sana kwa mwaka mpya. Hongera sana kwa kuvuka. Wewe na watoto wako, wewe na uzao wako, wewe na wana wako. Yesu amekuvusha. Yesu amekuvusha. Yesu amekuvusha. Kwa wale ambao tulikuwa tunaenda sawa, nilikuwa nimeomba kwamba utaandika ramani ya maisha yako kwa huu mwaka. Halafu kila jambo litakalokuwa likitiki utakuwa unawekea tiki. Yale yote unayoyataka yawe. Bila shaka jana tuliyataja sana, lakini ni vizuri zaidi ukayaandika ili kila jambo analo Mungu kukutendea unakuja unalitiki. Alafu kama kuna jambo linashindikana, huwezi, umepelea, kiwango cha nguvu za giza kiko hivi. Mimi na miaka 26, 27 sasa. Namshukuru Mungu nimeuanza mwaka wa 27. 27 katika huduma, 45 ya kuzaliwa. Miaka hiyo. Naona kuna kaka mmoja hapa anamkonyeza jirani yake. Mimi ni mkubwa. Kwa wale ambao wenyeji wa hapa mmeanza kunilea toka nikiwa mdada mdada, si ndio hivyo? Ila nilikuwa mkubwa sana, mnene sana. Sasa hivi mmeanza kujua kumbe mambo ya kula kula sana sio mazuri. Kwa hiyo unachagua ule nini ule yani hivyo una bip bip. Lakini ikusaidie kufikisha miaka 100 na ikusaidie kufikisha miaka 100 na nakumbuka mara yangu ya kwanza kufika hapa nilikalia kiti kwanza. Wakati wa kukaa nilikaa kwa pozi namna ili mpaka nifike, yani hivyo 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 mpaka nikakalia kiti. Wakati wa kunyanyuka nikanyanyuka na kiti. Wanaume wawili walikuja kunishikia huku kiti, mtu amekandamiza na mwingine amekandamiza, ndio nikapata nikapomoka. Wakaenda kunitafutia benchi, nikakaa huku madhabahuni ambalo siwezi kupata shida. Lakini sasa Yesu anaendelea kunifinyanga. Haleluya. Miaka yote 27 sasa ya kumlea mtoto wa mazingira magumu ya rohoni. Nikimaanisha mazingira haya magumu ni mazingira gani? Alikuwa mchawi sana, Yesu amebadilisha historia ya maisha yake. Haleluya. Alikuwa mvuta bangi sana, Yesu amemtengeneza tena. Haleluya, haleluya. Hiyo miaka 27 Huu wa 27 nimeuanza leo. Yatosha kabisa kukushuhudia. Yatosha kabisa wewe unielewe. Yatosha kabisa kuwa msaada kwenye familia yako. Mungu wa mbinguni atusaidie sana. Hawa watoto wa mazingira magumu ya rohoni, nikimaanisha alikuwa mchawi, sasa Yesu amembadilisha tena. Yaani wamenisaidia sana kujua vitu vingi sana kwenye ulimwengu wa roho. Mtoto mmoja ananiambia hivi, mwalimu, tatizo unaloliona kwa mtu limetoka kwa shetani. Na shetani ni baba yetu. Na shetani ni Mungu wetu. Kwa hiyo tunayatengeneza, na tunapoyatengeneza yanaenda mikononi mwa hasa Wakristo. Maana sisi tuna vita na Wakristo, hatuna vita na mtu mwingine. Hao ndo tunapigana nao. Hasa ukija kuangalia kwenye eneo letu la Wakristo, mtu kuamka usiku kuomba ni shida, mtu kuacha dhambi ni shida, mtu kuacha uzinzi, yani tena kama hapo ndo changamoto kweli. Kwenye uzinzi, yani mtu atakwambia ameokoka, lakini mfuatilie kwenye uzinzi. Mungu wa Isaka, wa Elia, wa Yakobo, ataomba kwa kunena kwa lugha, lakini kwenye uzinzi kwake inakuwa ni ngumu mno kuiachia. Heri wenye moyo safi, hao ndio watakaomuona Mungu. Haijaniambia kwamba eti ukiwa unakuja kanisani huku ni mzinzi utamuona Mungu. Subadilike tu. Tunaanza mwaka mpya na mambo mapya na maisha ya utakatifu. Haleluya, haleluya. Subadilike tu mwana wa mfalme Yesu. Amua kuacha dhambi, amua kuokoka kweli, amua kuishi maisha ya utakatifu. Inawezekana katika yeye atutiaye nguvu. Katika yeye atutiaye nguvu. Badilisha historia ya maisha yako. Badilisha msimamo wa maisha yako. Tafuta Mungu maadamu anapatikana. Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe sana. Yatosha kabisa miaka nilioishi pale kukueleza kitu na ukanielewa. Maisha kwa mfano sasa hivi leo tarehe 1, wao wana vikao cha mfululizo miezi hii wanakujadili wewe. Sasa wewe kaa bila maombi. Leo ni mwaka mpya, kula kweli kweli. Leo ni mwaka mpya, kazini na kuzini. Leo ni mwaka mpya, kanywa na pombe. Leo ni mwaka mpya, kapiga na mke wako mpaka avunjike jicho. Leo ni mwaka mpya, mvizie mume wako. Unajua bahati nzuri huku niko nyumbani kwetu kwa Wameru. Mimi ni Mgogo, lakini nimelelewa na Wameru. Jamani, si wote ni mashahidi? Kwa miaka ambayo nimekaa huku kwa Wameru naijua. Wanawake wa Kimeru wababe. Wababe. Vijana wangu mnaotoka Mwanza, najua hamjaoa. Wababe. Nyie hamjaona kaka wanatabasamu. Ho, we angalia tu nyuso za wakaka. We waangalie. Angalia wanacheka, mwangalie huyu kaka anacheka, mwangalie yule anacheka. Yaani wanajua wanaokutana nao kwenye ndoa. Angalia na kaka yule kule anacheka, wanajua. Ho, hakuna polite language kwenye ndoa za Kimeru huku. Hamna polite language. Yaani kabisa mdada wa Kimeru akwambia, mume wangu wewe ni mzuri, mume wangu nikikuona nasikia ni kufa kufa. Mdada wa Kimeru. Mdada wa Kimeru. Yesu, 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 Yesu. He, he. Yaani haupo. Ukute maji ya kuoga bafuni, mdada wa Kimeru. Anakuambia nilienda katia ng'ombe majani. Nilikwenda shambani. Kwani wewe hauna mikono? Na ndio maana sasa mwanaume naye anakataa kutawaliwa. Anamfanyia mazoezi. Na mponda, ponda mpaka atembei. Na uzuri wao, hata ukikuta amepigwa hapo, kaambia dada vipi? Hamna, nilijikwaa na jembe nikaanguka. Hapo tena na wasifu. Hata sema kama nimepigwa na mme, hapana. Hata sema oh, ile Ng'ombe ilipita na mimi ikapita na mguu wangu. Kumbe ni mwanaume alikuwa na lungu, anaponda mguu. Anaponda mguu kikweli kweli. Lakini muulize saa hiyo, huu mguu umefanya? Hapana, nilikuwa nakamua ng'ombe, ng'ombe ikapita na mguu wangu. Ila pia ni wanawake wavumilivu. Mungu awabariki sana. Wavumilivu mno. Ana mimba, ana mtoto, ana majani, ana jembe, anaenda kukamua ng'ombe maziwa, anakwenda kuchunga. Ni wavumilivu. Mimi nafikiri ukorofi wao unakujaje? Kazi zinawazidi. Polite language itakujaje jamani? Kazi wanafanya kazi hawa mama, usiwaone hivi. Wanapiga kazi kweli kweli. Na Mungu awabariki sana, maana wanajali watoto wao, wanasomesha watoto wao, wanawasukuma watoto wao kwenda mbele, wanawajali wana wao, wanawaheshimu wana wao. Lakini katika hilo wageuka wawaheshimu na waume zao, ili waendelee kupendeza zaidi, ili waendelee kupendeza zaidi, ili waendelee kung'aa sana. Haleluya, haleluya. Wasiwapende watoto wao tu. Au mume wako unamwachia nani? Leo tunapoanza mwaka mpya, tunaanza na hili, maana niko huku nyumbani kwetu. Nikitoka nani atakayewaambia? Hapana. Na nikitoka hapa nitarudi lini tena? Tengeneza ndoa yako kwa mikono yako mwenyewe. Huku ukimuomba Mungu, huku ukitafuta Mungu, maadamu anapatikana. Tengeneza wana wako kwa maombi. Hey, tengeneza. Kuna wakati niliwaambiaga hivi, kuna mtembeleo wa nje na kuna mtembeleo wa ndani kwenye ndoa. Si eti eh? Hey, nakumbuka nishawahi kuambiaga hiyo. Kuna kuitika kwa nje, umeitwa na jirani. Kuna kuitika wakati mume wako amekuita. Jamani, uko ndani unatembea kama chuma wa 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 wa. Hapana. Kuna tofauti tofauti. Hey. Unaitwa na mume wako, unaitika kama ni jirani yako amekuita. Mama fulani, unataka nini? Kwani tulikuwa tunagombana? Mama fulani, beme wangu. Umeiona imekaa vizuri eh? Umeona wanaume wanavyofurahia eh? Hey. Sasa unaitwa mama, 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 mama nani? Jina gani huko ambao mnatumia sana? Lile la Kimeru. Eh? Mama Ngama. Mume wako anakuita Mama Ngama. Wewe uko busy na kazi zako. Unakata majani. Mama Ngama, kama hujamsikia. Yaani mnadharau, lakini yani mtu anakuita bado umenyamaza tu. Mama Ngama, wala uko busy. Ngoja sasa ukija kunyanyuka hapo. Mama Ngama nini? Nini? Hivi hata kama alikuwa na 20,000 atakupa? Yaani hiyo sura tu kwanza. Ile sura tu kwanza uliomkazia macho. Nini? Nini ifanye nini? Ndio maana mwanaume anaondoka zake. Hey, akiondoka haka anaenda kule atakapoambiwa, atakapoitikiwa vizuri. Lakini mtu amekuita mama Ngama, beme wangu. Sasa ngoja ile ya kwanza, ile ya kwanza ile. Mama Ngama ukinyanyuka ile ya kwanza sasa, nimekurudisha nyuma. Yaani ukinyanyuka sasa. Mimi sasa ndo naenda sasa kwa ule mama. Mimi ndo mama Ngama, yule ndo baba Ngama sasa. Sasa ndo ananiita mama Ngama, niko busy na kazi. Nikija kunyanyuka, nini? Njoo mke wangu. Hivi atakwambia nini? Atakwambia nini? Hata kama alikuwa anataka kukupa hati ya nyumba, amekufanyia surprise. Atakwambia nini? Lakini umeitika, beme wangu, kaa, njoo la. Kwanza unatafuta na pozi la kutembelea kwenda mahali ulikoitwa. Yaani unatafuta kwanza na pozi kwanza. Yaani unakuta yule mzee wa Kimeru anaanza kucheka kabla hujafika. Sasa huyo mzee wa Kimeru amelewa pombe. Yuko mbele, yaani hapo anakuita mama Ambia mme wangu, la, wewe ni mzuri. Wewe ni mzuri. Ananuka tumbaku mdomoni, lakini unamwambia wewe ni mzuri, wewe ni wa bora, wewe ni baba bora. Yesu ana haja na wewe, wewe ni mzuri sana. Yaani wewe, nafikiri sijui nini ilitokea, ungeendeshaga ndege wewe. Yaani wewe ni mzuri mno mme wangu. Unachukua na kabeseni kama maji ya moto, umeachemsha vizuri vizuri, unaweka hapo, unachukua miguu yake, unatumbukiza kwenye beseni, unamuosha ile vumbi la kule kwenye pombe vizuri vizuri vizuri, unachukua na vimafuta vizuri vizuri, unamchua miguu, unamchua. Mimi najua sasa hiyo atakuwa anataka kulala, maana anaona kama yuko kwenye nchi mpya. Mungu atusaidie sana. Tunaanza mwaka mpya kwa kuwabeba watoto wetu wa kiume. Mume wako ni mtoto wako wa kwanza. Unamwambia sasa, baba pumzika, najua uliniita una jambo, ngoja nikakuletee maziwa. Kamaziwa kapoze kidogo, kasiwe kamoto. Sifundishi mambo ya ndoa, lakini nataka utembee kwenye mtembeleo kumheshimu mtoto wa kiume wa kwanza ni mume wako. Poza vidogo vile vimaziwa, nenda pa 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 pa, baba Ngama, nimekuletea maziwa. Yaani najua huyo mzee hapo, yani moyo wako wewe hujui tu, anywe maziwa. Akimaliza kunywa maziwa, amemaliza tu. Sasa saa hiyo unamsemesha maneno mazuri ya kumtoa nyoka pangoni. Unamwambia maneno mazuri, haijalishi na pombe yake. Unamwambia we mme wangu ni mzuri. Kwanza kile kitendo cha kumpelekea maziwa hujawahi kufanyaga, anamuona Mungu ndani yake. Hakuoni wewe, ila anamuona Mungu Jehova kwamba amebadilisha historia ya mke wake. Kinachofuata unaenda kuangalia mboga ya kupika. Kuna maneno hapo eti unaenda kutafuta mboga. Sasa mimi ni wa maisha ya kawaida, natafuta dagaa. Dagaa tu za kawaida. Natofautisha dagaa ya baba na dagaa ya watoto. Ya watoto acha niweke maji ili iwe nyingi. Ya baba kana kwa kale kazito kazito kale. Kale, yani kale kamewekwa na nazi ya pembeni pembeni kale. Hako ndo kachakula ka baba. Ukimaliza hayo, nenda na hoja yako ya wokovu. Huyo mwanaume lazima ataokoka. Huyo mwanaume atamkiri Yesu, ya kwamba Yesu amekubadilisha, ya kwamba Yesu amekutengeneza. Lakini ubabe wa kwetu Meruni, mimi nimpelekea maziwa, nataka nini? Kaa hivyo. Pole. Atakutana na wanaojua kubembeleza. Usilalamike. Usije kanisani kufunga na kuomba. Hapana. Hapana cha mtu ndicho atakivuna. Hapana cha mtu ndicho atakivuna. Usilalamike. Na mara nyingi waume zenu wanaanguka kutokana na shida mlizonazo. Huu mwaka uwe wa tofauti kwako. Badilisha historia ya ndoa yako. Tafuta maneno mazuri, tafuta polite language, tafuta lugha ya kumtoa nyoka pangoni. Lakini Yesu akiwa kiongozi wako, lakini Yesu akiwa jemedari wako, lakini Yesu akiwa mwanzo na mwisho kwenye ndoa yako, hiyo ndoa itasimama kwa jina la Yesu. Kesho na kesho kutwa mwanaume atakuja kanisani, utakuwa umefanya umisionari mzuri, utakuwa umefanya jambo zuri, na utakuwa umemuokoa na jehanamu ya moto. Utakuwa umemuokoa. Wanandoa mpo, mmejaa furu. Najua umekamata jambo, si ndio hivyo? Utaenda kulifanyia kazi. Kuna mahali fulani waliniambiaga Wameru, yani nikienda kufanya hivyo mume wangu atanitoa kichwa. Tumeomba jana, ubabe wa Kimeru tumeuzika, haupo. Haya, nikamatie ili wewe ambaye una mtoto wa kiume.
Mtoto wa kiume naye anapenda. Yaani unajua mtu anayeitwa mtu wa kiume, awe mtoto awe kijana, wakati mzee mkokoliko kabisa, cha msingi tu huyu anaitwa mwanaume. Wanapenda kujaliwa, wanapenda kuthaminiwa, wanapenda kuheshimiwa. Umetoka umekopi vibaya kwamba mwanaume ni mkorofi. Mwanaume mimi huwa namfananisha na mkate na chai. Mkate na chai. Chai, mkate toka lini ukawa mgumu kwenye chai? Ukaoleka hivi kwenye chai alafu kaja kuwa mgumu lini? Ndivyo alivyo huyu mtoto wa kiume. Awe ni mme, awe ni baba, awe ni mjomba, awe ni nani, cha msingi ni mtoto wa kiume. Tafuta maneno mazuri yatakayomsaidia kuishi kwenye neema ya wokovu, kuishi kwenye utukufu wa Mungu. Ni maneno mazuri kutoka kwa wewe mama, kutoka kwa wewe dada, kutoka kwa mdogo mtu. Mtie moyo mtoto wa kiume aende salama, tukamtolee Bwana dhabihu. Watoto wa kiume wao wameumbika kuwa na huruma sana. Hashindwi kukununulia gari. Huna gari kwa sababu umemwachia nafasi shetani. Lakini wewe tambua kwamba nina mme, kwamba na mtoto wa kiume, kwamba nina baba na kuna kitu nakihitaji kule. Tafuta kusudi la Mungu juu ya huyo mtoto. Kwenye bangi atatoka, kwenye maisha mabaya atatoka, kwa sababu una neno la kumtoa. Hebu tuende na maandiko alafu nikuachie hapo kulingana na muda wetu. Hebu tuangalie, niombe mmoja tusomee habari ya kitabu cha Nehemia sura ya kwanza mstari wa 9. Nehemia 1 mstari wa 9. Tunakutana na jambo moja. Nehemia wanapita kwenye dhiki kubwa, wanapita kwenye shida. Wana wa Israeli wameumizwa, wana wa Israeli wamekamatwa mateka. Huyu Nehemia hayupo hapo, yuko uhamishoni, lakini anapiga simu, aidha anatafuta taarifa kwa wenzake, wanamwambia watu hawa wana dhiki. Hebu angalia majibu ya Mungu ambaye alijibu. Majibu ya Mungu ambayo alijibu baada ya ile toba ya Nehemia, ndio uone kwamba mtoto wa kiume ana moyo wa huruma. Nehemia hayupo kwenye lile eneo hatarishi, na yeye amepona, lakini yuko utumwani Babyloni, bado roho ya huruma. Mtoto wa kiume ana huruma, mtoto wa kiume anakujali, bado ile huruma. Nehemia anasema hapana, ninarudi sasa kwenda kuiangalia Israeli kwamba wenzangu niliowaacha huko wakoje. Anapata majibu, watu hao wana dhiki sana, watu hao wameshindwa, watu hao hawawezi. Nehemia anasema hapana. Anaanguka magotini, anaanguka kwa kulia, anaanguka magotini, anasema hapana, hapana, nitatafuta mapenzi ya Baba yangu wa mbinguni kuhakikisha kwamba ule ukuta uliochomwa na moto, ule ukuta uliochomwa na moto, ule ukuta uliochomwa na moto, na wale watu wana dhiki, suluhisho limepatikana. Huyu ni mtoto wa kiume, si mtoto wa kike. Angalia moyo walionao. Kinywa cha mtu kinaweza kuumba. Umeumba nini? Moyo wako umejaa nini? Umemkatiaje tamaa? Kinywa cha mtu. Unajua wanawake wenzangu, nizungumze kwa wanawake wale ambao wana watoto wa kiume. Inafika mahali unasema kwamba hapana, hapana, mimi mtoto wangu amekuwa, ameoa, kwa hiyo mapenzi yote yamehamia kwa mke wake, yamehamia kwa wakwe zake na mashemeji zake. Kuna kitu wewe ulikosea, ndio maana amekushiti, ndio maana hapo ulipo hata kitenge huna cha mtoto. Lakini Ukiuliza mzazi mwenzako mahali alikooa mtoto wako wa kiume, kule alikokwenda kuoa, utamkuta leo tuna mwaka mpya na nguo mpya, anakula na ng'ombe, amepelekewa na mtoto wako uliyemzaa. Wewe umekosea wapi? Nehemia anasema hapana, nitarudi nyumbani kwa baba yangu kutafuta kusudi la Mungu. Sasa hebu aliyepata naomba nisomee mstari wa kwanza, mstari wa 9.
Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko. Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho za mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Mstari wa 10. Basi watu hawa ni watumishi wako na watu wako uliowakomboa kwa uweza wako mwingi na kwa mkono wako hodari. Niendelee. Ee Bwana, nakusihi, litege sikio lako uyasikilize maombi ya mtumishi wako na maombi ya watumishi wako wanaofurahi kulicha jina lako, na kuomba sana, unifanikishe mimi mtumishi wako leo, ukanijalie rehema mbele za mtu huyu, maana nalikuwa mnyweshaji wa mfalme.
Bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu. Huo ni mstari wa 9. Mstari wa 8, na kuomba likumbuke neno lile ulilomwamuru Musa mtumishi wako, ukisema, mkikosa nitawatawanya katika mataifa. Kumbe aliwatawanya kwa sababu walikuwa wamemkosea. Alafu angalia sasa jibu la Mungu. Mungu anasema, bali mkinirudia mimi na kuzishika amri zangu na kuzitenda, watu wako waliofukuzwa wajapokuwa katika pande za mwisho wa mbingu, hata hivyo nitawakusanya kutoka huko na kuwaleta mpaka mahali pale nilipopachagua ili kuliweka jina langu hapo. Bwana anataka kuweka matuo. Anataka kuweka matuo nyumbani kwako. Safari yetu ya kusimama na mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa taifa lake, mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwa wazazi wake, mtoto wa kiume ambaye ni fahari kwenye boma lake. Sasa huyu mtoto leo Bwana anatujibu, anasema, bali ukikubali na kutii nitawakusanya watu wako. Ataletwa kutoka mbali mtoto wako. Alikuwa hana ufahamu, amefichwa, hawezi tena, amewekwa, amezingirwa na miba na michongoma, bado anarudishwa tena, maana hiyo ni ahadi. Nehemia analia mbele za baba yake wa mbinguni. Ndani ya kulia Mungu anamwambia, sikiliza Nehemia, bali ukikubali, je, unakubali kunitumikia mimi pamoja na hili taifa la Israeli? Je, mnakubali? Na kama mnakubali, niko tayari kuwaleta hao ambao walikuwa wamepigwa, wako mbali, wamefukuzwa, wako uhamishoni Babyloni, hawako tena. Mimi Mungu niko tayari, nitawakusanya tena, maana hapa ninataka kutengeneza jambo jipya. Hapa ninataka kutengeneza chuo cha watoto wa kiume watakaosimamia ile kweli. Hapa liko tumaini. Nataka kutengeneza watoto wa kiume matajiri watakaowezesha injili. Hapa liko tumaini. Nataka kutoa madaktari watoto wa kiume. Kwa hiyo niko tayari kuwakusanya. Uko tayari kukusanywa? Lakini paka hayo yote yaje, paka hayo yote yaje, umekubali kumsaidia mtoto wa kiume, umekubali kumleta kwenye kusudi, Umekubali kumsimamisha tena. Umekubali kusema ya kwamba wacha nikubali. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Nyumbani kwako ni kituo, na kama ni kituo, tafuta namna ya kutembea na mtoto wako wa kiume. Maneno yako yanaweza kugeuka kuwa laana, na maneno yako yanaweza kugeuka kuwa mazuri. Mtengeneze kwa maneno yako, mtengeneze kwa maombi yako, msimamishe. Bwana leo anasema amekubali, amesikia sauti yako, atawaleta tena wana wako kutoka mbali waliopotea, atawarudisha tena. Maana hapo anatafuta watu wakubwa sana watakayeongoza nchi. Maana hapo anatafuta matajiri wa Tanzanite ili kwa ajili ya kuiwezesha injili iende mbele. Katikati ya uzao wako hauna maneno mazuri, hauna lugha nzuri, una lugha ya kuumiza mtu tu, una lugha ya shida, una lugha ya kumkatisha tamaa. Ni changamoto, huwezi kuvuka. Lakini ukitafuta lugha ya kumtengeneza mtoto wako wa kiume, wewe utakula mema ya nchi. Wacha nitoe mfano kwa mtoto. Jambo. Jambo. Uko darasa ngapi?
Form 1.
Form 1. Napenda kufanya kazi gani nyumbani?
Kazi zote nafanya.
Kama ipi?
Kazi za mtoto wa kiume zozote zile nafanya.
Kazi za mtoto wa kiume kama zipi?
Kuchunga.
Kuchunga. Kupika?
Napika kabisa.
Kuchota maji?
Nachota.
Kazi zote za mtoto wa kiume na mtoto wa kike.
Sio zote nafanya.
Unafanya ipi ambayo unaipenda?
Napenda sana kuchunga.
Kuchunga. Unajua maana yake nini mtoto wa kiume kupenda kuchunga? Sijui kama hilo umewahi kulifikiria. Huyo anayependa kuchunga, ukilea vizuri haya maono, huyu kesho ni askofu. Ndio kanuni ya utumishi. Tafuta mchungaji yoyote aliyesimama katika kweli, askofu yoyote anayetunza heshima ya mafuta ya kimungu, yule aliyetoka kwa Mungu Jehova, uliza alianza na nini? Atakwambia alianza na kuchunga. Mimi nilianza na kuchunga. Nilichunga mbuzi sana, na zile mbuzi zilikuwa korofi. Yaani sasa ndo naanza kupata mafunuo. Usikae bwana. Kumbe ndo naanza kupata sasa majibu. Yaani baba alikuwa amefuga mbuzi. Kuna mbuzi moja alikuwa lina mapembe hivi, likaenda likafanya hivi. Jamani, yule mbuzi ukimgusa anakubinua mpaka kule. Sasa hivi ndo Roho Mtakatifu ananiambia maana yake. Na nikawa kila nikienda machungani naenda kupigwa na yale mambuzi. Baba yangu alikuwa ni mwalimu. Nikija nimechana nguo zote, ni ngumi huko ziliendelea na mambuzi. Siku moja nikasema hapana, mimi natoroka, sitaki tena. Nikakimbilia kanisani. Baba alivyonikuta kule akaja akanifua. Nikaenda kuangalia mbuzi. Mbuzi zimelisha mashamba ya watu. Mambuzi yenye mapembe makubwa yananipiga tu kila masaa. Naona sasa kumbe nimekuja kuchunga watu wakorofi wananichoma na miguu. Haleluya! Haleluya! Unachunga ng'ombe, unachunga mbuzi, unachunga kondoo.
Ng'ombe.
Makorofi.
Hapana.
Kondoo.
Hawapo.
Ana nafuu mwenzangu. Mimi nilikuwa nachunga mbuzi. Yaani sasa ndo naanza kupata majibu ya zile mbuzi. Yaani Nikikupatia hii huduma uiwezi, utakimbia mbali. Kuna mtu mmoja hapa katikati yetu nilimwambia, nilikuwa namgombeza yule mtoto, nikamwambia wewe fulani akitoka hapa ataondoka na wewe. Yaani huyo mtu alikuwa mkali. Ya mimi huwezi kunipa haya kitu hayo. Mimi sitaki kabisa. Ni nini? Ni maambuzi. Maambuzi makorofi. Sasa mtoto wewe mama ukaamua kuipalilia hii karama, huyu ni mchungaji. Kwanza angalia na sura yake. Angalia tu na sura yake. Wewe angalia, yani huyu angekuwa mikononi mwangu sasa hivi, ningeanza kumpiga na suti. Ningeanza kumpa na nafasi ya kuhubiri. Kwa sababu kilichoko ndani yake ni kikubwa. Ana mafuta ya kimungu, ana mafuta ya utumishi, ana mafuta ya utumishi. Haleluya, haleluya. Inategemeana mama yake ni nani ya huyu mtoto. Anawezaje kumsukuma? Atasoma sana, atafaulu sana, atakuwa mchungaji mkubwa, atakuwa mtu mkubwa, atamtukuza Mungu ndani ya hilo eneo lake. Haleluya. Naomba ana njoo weka mkono hapa, maana tumepata mchungaji. Chapu tunakwenda kumaliza. Tumepata mchungaji hapa. Mchungaji. Huyu anayekuja naye ni mchungaji. Naye tulimtabiria hivi hivi, naye amekuwa mchungaji. Haya mchungaji, weka mkono hapa. Haya.
Funga macho tuombe. Baba Mungu, katika jina la Yesu nakushukuru Mungu mkuu unayetenda mambo makuu. Asante Yesu kwa muda una wakati kama mfalme amani. Namkabidhi mtumishi wako huyu mkononi mwako e Bwana, maana ndiwe Mungu uliomchagua na sio yeye aliyokuchagua wewe mfalme amani. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kama vile ulivyomtuma Samueli e Bwana akamwagia mafuta Daudi e Mungu, na mimi leo namwekea mkono mtoto huyu Jehova Bwana, kile kitu cha utumishi kilicho ndani yake ukakikuze katika jina la Yesu, ukakikuze katika jina la Yesu. Roho ya utumishi ndani yake, roho ya kumtumikia Mungu ndani yake, katika jina la Yesu. Neema ya Mungu na nguvu ya Mungu iwe juu yake, neema ya Mungu na nguvu ya Mungu iwe juu yake. Kuanzia sasa akamtumikie Mungu aliyemuita, kuanzia sasa akamtumikie Mungu aliyemuita, katika jina la Yesu. Ninamfunika na damu ya Yesu, popote anapokwenda akang'ae, popote anapokwenda akang'ae, katika jina la Yesu. Nyota yake ikang'ae kwa mataifa, maana yeye ni mtumishi, maana yeye ni mtumishi, maana yeye ni mtumishi. Kibali cha Kristo kiende na yeye katika jina la Yesu, amen.
Waweza kaa. Sasa mimi nimepewa neema ya macho ya rohoni. Tafuta macho ya rohoni. Huyu mtoto ni mchungaji. Usimuone kama tu vile anachunga nini ng'ombe ikatosha. Huyu ni mchungaji, atatoka kwenye ng'ombe, atasoma sana. Mpandishe imani yake, msaidie afike kwenye hitimisho. Halafu akifika ule umri wa uchokozi uchokozi, mwambie mwanangu, wewe ni mchungaji. Mwanangu, wewe ni msomi mkubwa. Mwanangu, wewe ni mchungaji, usiniaibishe. Usiwape mimba watoto wa watu mwanangu, utaharibu ushuhuda. Tunza madhabahu yako mwanangu, wewe ni kielelezo. Mwambie, anakodoa kodoa macho visiketi, vidada vinatembea uchi uchi. Mwambie macho yako mwanangu yafunge pazia, yafunge pazia mwanangu. Usiangalie hivyo visiketi vilivyopasuka, usiangalie. Umeona, utamtenge. Yaani mimi watoto wa kiume nawatengeneza kwa maneno ya maombi, unamtengeneza. Anakuja pale, katoa jicho, katoa jicho, jicho. Ukimtuma mahali harudi mapema. Mfuatilie, mwambie mwanangu, mwanangu, kumbuka uliwekewa mikono, wewe ni mchungaji. Angalia sana ushuhuda wako, tengeneza mwanangu ushuhuda wako. Endelea kumwombea elimu yake, aende form 2 afanye vizuri, form 4 afanye vizuri, msukume aende 5 na 6, lima vibarua, fanya chochote, hakikisha mtoto anamaliza chuo kikuu. Haleluya, haleluya. Usiache kumgombeza. Kwanza huyu mtoto ana roho ya Mungu, huyu mtoto ni mchungaji. Kwa hiyo utamgombeza mara moja tu, atainamisha kichwa chake chini. Msukume aende kwenye maombi, msukume aambatane na watu walioshinda.
Msukume aende kwenye hatima ya maisha yake. Bwana anataka kutengeneza kituo kwenye maisha ya watoto wako. Haleluya, haleluya. Bwana anatengeneza matuo kwenye maisha ya watoto wako wa kiume. Mimi na wana wangu mwaka huu tunakwenda kumjengea Bwana nyumba za ibada, nyumba za ibada. Wanangu ni matajiri, watoto wa kiume ni matajiri, watoto wa kike ni matajiri. Wamebeba mafunuo, wamebeba mamlaka. Haleluya, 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 haleluya. Yesu asifiwe sana. Tunapokwenda kumalizia, tunaingia kwenye maombi ya wote kwa pamoja. Jana nilikwambia andika yale mambo unayotaka kutembea nayo, si ndio hivyo eh? Umeandika, uko nayo, unayajua. Haya, hebu simama. Na walioko jikoni, njoni tumshukuru Mungu pamoja. Hebu simama. Simama, naomba praise and worship. Naomba tu. Unayajua? Unayafahamu, si ndio hivyo? Karibu.
Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana. Tuwe mateka mbele za Mungu tukaendelee kumwabudu Mungu. Ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni wewe, ni wewe. Hey, ni wewe. Tunakushukuru Baba, ni wewe, ni wewe Bwana, ni wewe, ni
Maneno haya alafu nitakuacha. Sema, Bwana Yesu, leo ni tarehe 1, 2024. Ninakushukuru sana. Mimi na wana wangu tumevuka, tumevuka na vya kwetu vyote na mali zetu, na mali zetu, na mali zetu, na huduma zetu, na elimu zetu, na vibali vyetu vyote tumevuka navyo, tunatembea navyo, tunatembea navyo. 2024 tunatembea navyo, na mafanikio, na heshima zetu, na elimu zetu, na kumcha Mungu kote tunatembea sisi na watoto wetu, sisi na watoto wetu. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, niko na mambo ambayo nataka unitendee. 2024, 2024, 2024. Ingia kwenye maombi, unayajua hayo mambo yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, fungua kinywa chako umwambie Mungu. Ukipiga magoti, piga magoti. Ukilia, lia. Una hii neema tu. Hii neema ikitoka utatembea kwenye hayo maisha magumu mwaka mzima. Kwa hiyo una hii neema tu, usicheze na hii neema. Hii neema, pambana na mambo yako. Wote hata mlioko jikoni, naomba uje useme yale ambayo unataka Bwana kutendee wewe na wana wako. Mpaka msikilizaji wa Promover TV na wewe twende pamoja. Sema tu unataka utembee na nini? Unataka mambo gani? Hata mimi ninao ya kwangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mimi ni wa madhabahuni. Umenipanda madhabahuni, umenipanda madhabahuni. Ninakuja msalabani pako, ninakuja msalabani pako kwa nguvu ya jina la Yesu. Niko na mambo matano Bwana, naoleta madhabahuni pako, madhabahu yako takatifu, madhabahu yako inenaye majibu. Yesu, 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 Baba, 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 kwa nguvu ya damu ya Yesu naleta madhabahuni pako, madhabahu yako takatifu, madhabahu yako takatifu, madhabahu yako takatifu, naleta madhabahuni pako, naleta madhabahuni pako Baba, madhabahuni pako haya mahitaji Yesu, madhabahuni pako, madhabahuni pako. Nitakabari leo, niangalie Yesu, niangalie Bwana, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu, kwa nguvu ya jina la Yesu. Baba, yaweke muhuri, yaweke mihuri madhabahuni pako, madhabahu yako takatifu, yaweke muhuri Baba, yaweke muhuri, yaweke muhuri, yapate kibali, yapate kibali, yapate kibali popote pale napotembea, yapate kibali madhabahuni pako, madhabahuni pako, mimi na wana wangu, mimi na uzao wangu, madhabahuni pako ndipo napoleta mahitaji, yapate kibali, yapate kibali, yapate kibali. Yesu, mwakani nitakushukuru, nitaandaa sadaka yangu ya kukushukuru ya kwamba amenivusha. Yesu, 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 Baba yangu uliyeniambia ya kwamba hautaniita mtumwa, bali nimekuwa rafiki yako. Baba yangu, baba yangu, baba yangu, mimi na wana wangu, haya mahitaji Yesu yapate kibali machoni pako, machoni pako, machoni pako, machoni pako, machoni pako. Endelea kuomba, lakini nina watoto ambao nimeambiwa wameletwa kwenye maombi. Naomba hao watoto hapa mbele, naomba hao watoto hapa mbele. Wewe endelea kuomba, wewe endelea kuomba, usiache hiyo nafasi. Mahitaji yako yaende madhabahuni, yaende madhabahuni, mahitaji yako yaende madhabahuni, yaende madhabahuni. Madhabahu ya Mungu Jehova, madhabahu ya Mungu Jehova, huku kileta watoto wako huku madhabahuni. Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, Baba yangu, hapa madhabahuni, hapa madhabahuni ninaleta, ninayaleta mahitaji yangu Yapate kibali, yapate kibali. Baba, yale niliyoandika wao wanayojua, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Kalvari. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Damu ya Yesu, damu ya Kalvari. Baba, niko mbele zako saa na wakati huu, namwacha mtoto huyu mikononi mwako. Kifo ondoka, kifo ondoka, kifo ondoka. Shoti ya kifo toka, kifo ondoka, kifo ondoka, toka, toka. Mwachie mtoto, achia maisha yake, achia maisha yake. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, na awe mzima. Bwana Yesu, mikononi mwako namleta mtoto huyu. Yesu, naamini ya kwamba unafukuza kifo. Wewe ni uzima, wewe ni uzima, uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa jina la Yesu, uzima kwa damu ya Yesu, uzima kwa jina la Yesu. Heshima na utajiri ikambatana na huyo mtoto kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni, naling'oa, naling'oa, naling'oa. Malaika wa vita njoo! Toka, achia, toka, achia, toka kifo, toka kifo, toka. Achia maisha ya mtoto, achia maisha ya mtoto, toka, achia, toka, achia, ondoka, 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 ondoka. Fanya haraka, nimekuona ulikoweka makao, ulikoweka makao, nimekuona. Panda haraka uondoke, panda haraka utoke, toka, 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 toka. Ni amri moja ya damu ya Yesu. Kibuyu chako na kipasua, ngome zako zimepasuliwa, nimepasua, pasua, pasua, toka, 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 toka. Ni moto, ni moto. Nguo zake alizovaa zote ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Nguo zote alizovaa ni moto, ni moto, ni moto, ni moto, ni moto. Uhalali wako umevunjika, falme zako zimepasuliwa. Toka, achia, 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 toka, achia. Achia maisha yake, achia maisha yake. Naomba waombaji, waombaji, naomba waombaji hapa, naomba waombaji tumalize hili zoezi. Hii ni madhabahu za nguvu za giza. Vunja vunja hiyo ngome kwa jina la Yesu. Naomba waombaji, naomba waombaji wa hili kanisa, sisi tutaondoka, tunawaachieni nyinyi hawa watoto. Sisi tunaondoka, tunawaachieni wenyewe. Hiyo ni madhabahu za kichawi, hiyo ni madhabahu ya kichawi. Vunja kwa nguvu ya damu ya Yesu, kwa nguvu ya damu ya Yesu. Mauti toka, mauti toka. Hilo vazi la mvisha mtoto nalivua, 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 vua, vua, vua. Naita uzima, naita uzima, naita uzima, naita uzima na maisha bora. Mauti imekimbia, mauti imekimbia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mauti haiko, mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka. Toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, toka mauti, ondoka. Achia akili yake, achia fahamu wake, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Damu ya Kalvari, damu inalao mema, damu yenye uweza, damu yenye nguvu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Saa ya kuwekwa huru, saa ya kufunguliwa. Malaika wa vita njoo, pigana hii vita ya watoto kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka, toka mauti, toka mauti, toka mauti, mauti ya elimu, mauti ya afya, toka mauti, toka mauti, toka mauti, pigwa, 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 adui wa msalaba, toka mauti, achia wewe mauti, toka wewe mauti, toka wewe mauti, toka wewe mauti, ondoka, pigwa adui wa msalaba, pigwa madhabahu zako, pigwa, toka, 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 mauti ya huduma, toka, mauti ya huduma, toka, mauti ya huduma, toka, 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 toka. Huwezi kuua kilichoko hapa, huwezi kuua kilichoko hapa. Toka, achia, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Mkono wangu ni moto, mkono wangu ni moto. Chini simba, unguruma na uondoke, unguruma na uondoke. Saa imefika ya kuwekwa mahuru, ya kuwekwa mahuru kwenye huduma yake, akawe mzima, akawe mzima kwenye tumbo lake, akawe mzima. Nguvu ya Roho Mtakatifu ikapenye, akawe mzima, mzima kwa damu ya Yesu, mzima kwa damu ya Yesu, mzima kwa damu ya Yesu, akawe mzima. Huyo mtoto kufanya naye mazungumzo, huyo mtoto kufanya naye mazungumzo kabla tujaondoka, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Sante Bwana kwa uwepo wako. Sante Yesu kwa nguvu zako. Mwanamke huyu anawakilisha watoto wake. Ninaomba wafunguliwe, ninaomba wafunguliwe huko walikofungwa kwenye mikataba ya dhambi, huko walikofungwa, huko walikofungwa. Operation itembee, operation itembee kwa nguvu ya jina la Yesu. Pasuliwa wao waliowaficha, pasuliwa wao waliowaficha, pasuliwa wao waliowaficha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tunaweza kurudi na kwenda kumalizia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Damu ya Kalvari, damu inenao mema, damu yenye uweza. Ninaomba tumalizie sasa, muda wangu hauniruhusu tena. Kwa jina la Yesu, mauti ondoka, mauti ondoka, mauti ondoka. Toka, achia maisha ya mtoto huyo, toka, achia maisha ya mtoto huyo, toka. Napanda uzima, napanda kukua, napanda kuheshimika kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana wa majeshi, maana wewe ni Baba, maana wewe ni Mungu, maana wewe ni mwanzo na mwisho. Kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Yesu, ninakuja mbele za madhabahu yako Yesu. Ninaleta msikilizaji wa Promover TV, yule anayetufuatilia, aliyokuwa na kesi za watoto. E Baba, e Baba, e Baba, e Baba, tumevuka mwaka salama na msikilizaji wa Promover TV. Jehova, badilisha historia ya maisha yake. Jehova, badilisha historia ya maisha yake. Huu mwaka na mtabiria kung'aa sana, yeye na watoto wake, yeye na uzao wake. Tumbo lake halina mapoza tena, tumbo lake halitazaa waliokufa. Nimekataa, nimekataa hata kuwa maskini. Ninatamka ushindi, ninatamka ushindi, ninatamka kufanikiwa. Huyo mwanamke aliyechangia, huyo mwanamke anayetufuatilia, ninatamka haja ya moyo wake akakutane nayo kwa ajili ya utukufu wa jina la Yesu. Tukiomba na kuamini, amen. Chukua nafasi yako.